Shalom kanisa.
Shalom.
Naitwa Eliafile Charles Palanjo, nimetokea Tengeru.
Ndio.
Nilikuja hapa siku ya Ijumaa ndani ya mwezi huu ulioisha. Lakini nilikuwa na mambo yananipiga sana. Ila ngo nimekosa pia, kama nimekosa dira kabisa. Lakini kuna eneo ambalo nilikuwa naishi kule Simanjiro, nilipewa eka 10 nikajenga. Lakini baadaye ukatokea mgogoro unaoniwinda kwa siri. Lakini baadaye nilienda kwenye maombi lakini sikufanikiwa. Ila siku niliokuja hapa Mungu akaongea na mtumishi.
Ngoja nikuulize. Umesema umeenda kwenye maombi hujafanikiwa.
Ndio.
Alafu ukaja hapa nini kikaendelea?
Kilichoendelea katika madhabahu hii nilimuona Mungu kwa sababu uliponiombea mimi nimekaa tena siku moja tukaja ibadani nikakuletea yale makaratasi ofisini, kaniambia nitafute wakili wa kushughulikia maana umeshaona utapeli. Basi nilipofika nyumbani nilikaa kama siku moja ya pili, nikapigiwa simu na tarafa. Kaniambia mama, fidia yako inakusubiri ukajaziwe karatasi.
Inakusubiri?
Inanisubiri. Sasa nikamwambia ndio niko nashughulikia, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akasema kimbia kwa mtendaji wa kata mpe taarifa hizo. Wasipokuelewa njoo kwangu kama afisa tarafa. Nilipoenda wale wakawa kama wameshaingia kwenye hali ya kusema hatukutambui, hatutakubali ulipwe hiyo fidia. Sasa mimi sikutaka niulize kwa nini. Ila nilienda kwa afisa tarafa. Akaniambia kimbia ofisi ya TAKUKURU, mwambie apige simu kule ambako fidia zako zinatokea kwa TANROADS, alafu waende wachunguze hilo jambo kwa haraka na usitumie gharama yoyote. Hakikisha kwamba wanashughulikia hilo jambo na wanipe taarifa ndani ya siku 3, yani mpaka mwisho wa mwezi tarehe 30. Wao wameshatoa taarifa hizo tayari kwamba kule wameshakubali kwamba watafidia lile eneo. Wakati huo huo baada ya wewe kuniambia nitafute wakili, Mungu akanitafutia wakili mwenyewe.
Mungu.
Maana ameenda kutenda yale ambayo ulikusudia wewe yatendeke, yale uliotamka, yale uliotamka wewe kwamba Mungu atanitendea ambao yani nilitakiwa kuyafanya, lakini nikakuta Mungu tayari ameshayashughulikia.
Mimi?
Baada ya kutoka hapa wakaanza kunitafuta na kuniambia hapa nenda hivi nenda hivi, mpaka sasa hivi nasubiria fidia yangu.
Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Those hands for Lord Jesus.
Sawa, tujasoma sheria ya mawakili wa mwili, lakini tu mawakili wa siri za Mungu.
We are the advocates of heavenly laws.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na
Mama, sasa hivi kila kitu kiko sawa.
Everything right now is okay.
kiko sawa. Alafu kuna hilo eneo ambalo walikuwa wanaligombania, basi upande huu mwingine kijiji hiki na kijiji hiki, hao wengine wakasema huyu mama tulimpa hilo eneo, lakini hao wanataka kumdhulumu. Mama, ukishachukua fidia zako njoo tukuonyeshe shamba utakalotaka wewe uhamie upande wetu, alafu ujenge unavyotaka.
Ujenge unavyotaka. Mwambie jirani yako, tambua maana halisi ya uwepo wa Mungu katika maisha yako.
Tell your neighbor, recognize the real meaning of God's presence in your life.
Kuna migogoro hatutakaa tuyaweze.
There are conflicts that we can never say amen.
Sema amen. Hata uichukie serikali vipi, kumbuka tunaishi katika dunia iliyojaa na mabaya ya kila namna.
No matter how you hate the government, remember that we are living in the world that is full.
Cha kutusaidia sisi tutafute kiini cha.
What to help us? Let seek,
Mwambie jirani yako, tafuta kiini cha maisha yako.
look for the source of your life.
Usigombane na watu.
Do not fight.
Njoo madhabahuni, tafuta kiini cha maisha yako.
Come on God's altar and look for the source of your life.
Kile ambacho madhabahu inasema, hata kama hawataki watakufanyia.
What I was saying, even though they don't, they will do it unto you.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap.
We mama,
Ndio.
Malango yako yako wazi
Amen.
Your gates are.
na pesa zako ukachukue.
Go and take your money.
Amen.
Usinunue maeneo.
Amen.
Don't buy area.
Kuna plani ya biashara ulionayo
There's a business plan that
Amen.
ambayo uifanyi kwa sababu huna mtaji.
you have.
Ni kweli,
You're not doing it
Yeah?
ni kweli.
because you have no capital.
Huu ndio wakati wa kufanya hiyo biashara.
This is the time to do that.
Amen.
Pesa inakuja inaenda kwenye biashara.
Amen.
Money will come and go to business.
Hiyo ya kusema kununua eneo sio.
That to buy an area.
Amen.
Hii plani ni ya kwako. Nilikuwa najua.
Hapana.
Did I know it?
Sasa wakati wa pesa umekuja na wakati wa kubarikiwa umefika.
Now the time of money and to be blessed has come.
Amen.
Mighty name of Jesus Christ. Every division spirit, I command fire on you now.
Kila
Jesus.
Name. Eti hela inakuja alafu anataka ku hiyo kwenye hii madhabahu haipo.
Money is coming and they want to divert And to this altar that does not exist.
Oh, yes.
Zikija tunaongoza nenda huku.
When it comes, we direct you.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Umeelewa mama?
Ndio baba.
Walikuwa wanakupigisha kona.
Ndio.
Lakini sio hapa. Hapa kuna Mungu.
Here there is.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. So hiyo ndio kweli.
Clap for Jesus Christ.
Hii plani yako ilikuwa siku nyingi. Unazunguka hivi kwa sababu hauna mtaji.
You're going around.
Pesa inakuja, maisha yanaenda, alafu utanigawia kidogo.
Money is coming.
Ndio baba.
You will share with me.
So muongezee Yesu makofi ya kutosha.
Glory to Jesus.
Thank you Jesus. Mungu akubariki sana mama.
God bless you, Mama.
Na neema ya Mungu iwe nawe.
And let Christ be with you.
Haya. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Are those hands for Jesus?
Hakuna kitu kizuri kama kuendelea kuwa rafiki wa karibu na Yesu
There's nothing pretty
Oh, yes.
like to be a new friend of after having money.
baada ya kupata hela. Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako hakuna kitu kizuri kama kuendelea kuwa rafiki wa Yesu baada ya maachilio.
Tell your neighbor there is nothing pretty like to keep being the friend of after the release.
Wangapi wakiachiwa wataendelea kuwa marafiki wa Yesu?
Keep being the friends of Jesus.
Oh, yes, my
Shangilie Bwana Yesu.
Celebrate.
Huyu mama angesema yamekwisha akatulia nyumbani, leo angedivetiwa.
This woman If she could down and she
Lakini kwa sababu ameendelea kutafuta uso wa Mungu na ameendelea kuitambua madhabahu ya Bwana, Yesu amemwelekeza pa kwenda kufanya kazi.
cautious keeps
Amina.
Na Mungu hajawahi kufeli. Mwambie jirani yako Mungu hajawahi kufeli.
Failed.
Mwambie tena kwa sauti, usimwogope. Mwambie Yesu hajawahi kufeli.
Jesus has never failed.
Akikuambia kitu fanya hivyo.
When he tells